Jina langu ninaitwa Magambo Charles, ni mzee wa kanisa mahali hapa, na ninazo huduma nyingi ambazo Bwana alinionyesha, na wewe tamani kujua huduma ulionayo. Kwanza kabisa niwashukuru waimbaji wote na sifa na mziki, mko vizuri, Mungu awabariki sana. Sasa tunataka kuona udhihirisho wenu pale mpaka kieleweke. Jamani, haleluya. Yaani muimbe kama hamtaimba tena. Mimi ninaamini Galilaya mna huduma ya kimataifa, sio ya kitaifa. Kwa hiyo waimbaji, Mungu awabariki sana, lakini pia na kanisa kwa ujumla, Mungu awabariki kwa kazi njema ambazo mnaendelea kufanya na bila kuchoka. Na kwa wale wanaoandika, unaweza ukaandika ya kwamba tujue ulimwengu wa roho ili tufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Tujue ulimwengu wa roho ili tufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini tujue ulimwengu wa roho? Kwa sababu sisi wenyewe tuliumbwa katika ulimwengu wa roho, halafu baadaye ndiyo tukatokea katika ulimwengu wa mwili. Mungu hakuumba dhahiri moja kwa moja, aliumba katika roho, halafu baadaye akatutoa katika udhahiri wa mwili unaoonekana. Kwa hiyo ninakusudia ya kwamba siku ya leo au saa hii tujifunze japo kwa kifupi, na ningetamani usiniache, bali uwe pamoja nami, ili inawezekana itakusaidia, maana tunafundisha na tunahubiri si kwa kujifurahisha au si kwa kutimiza wajibu, bali tunahitaji tutoke hatua ya kwanza na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Ningetamani sasa twende haraka haraka. Naomba ufungue kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10. Tusome pale, na baada ya pale tutakwenda kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 14, tutaendelea pale kidogo. Aliyefika naomba tusomee Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni maana soma mtu mmoja tu. Tutarudia. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, libariki neno lako mioyoni mwa watoto wako. Saidie mtumishi wako akanene sawa sawa mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotueleza ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari, maana yake tulikuwa na viwango vizuri. Kwa hiyo neno la Mungu linataka tuzidi kuwa hodari katika nini? Si katika biashara, si katika utafutaji kujenga. Anataka tuwe hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga Hila za shetani. Maana hila ni udanganyifu uliojificha. Sasa anapoeleza hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana, maana anajua tusipokuwa hodari, shetani au ibilisi hutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho umegawanyika katika makundi makuu mawili. Namba moja ni ulimwengu wa roho katika nuru ya Kristo Yesu. Namba mbili ni katika ulimwengu wa roho katika giza, yaani ufalme wa kuzimu. Na mara nyingi nataka nikwambie kwamba mafanikio mengi au kushindwa kwingi kunaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, yuko mtu mmoja aliitwa Farao. Ndugu yule, mtu yule aliota ndoto. Alivyoota ndoto, akaota miaka 7 mizuri yenye kupendeza. Aliona ng'ombe 7 wanene wazuri walionawiri 7. Kisha akaona ng'ombe 7 waliokonda hawatamaniki. Baadaye akaona masuke 7 yaliyonona mazuri kando kando ya maji. Lakini pia baadaye akaona masuke membamba yamenyauka hayatamaniki. Akateseka sana. Kwa hiyo alivyoteseka akahangaika. Unaposoma sehemu kufadhaika, maana yake ni kukosa furaha, ni kukosa tumaini, ni kukosa kujiamini, ni kuwa na mashaka, ni maumivu ya ndani ya mtu. Kwa hiyo akapata mfadhaiko. Biblia inasema akafadhaika hata usingizi hakupata. Kwa kuwa ni mfalme, alikuwa na waganga, alikuwa na wadhihiri, alikuwa na watu wenye hekima, alikuwa na wachawi na watu mbalimbali wenye uwezo katika ulimwengu wa giza, akawaita. Lakini hakuna aliyeweza, kwa sababu mwanadamu wa tabia ya mwili hawezi kuyafahamu mambo ya rohoni, hawezi hata siku moja. Kwa hiyo wakagombana kwa sababu na walikuwa wanatamani kila mmoja aonyeshe uwezo wake mbele ya mfalme. Yamkini mfalme anaweza akamuinua akampandisha cheo, lakini hakuna alifanikiwa. Yesu atusaidie sana, kwa sababu jambo lile lilikuwa limefichwa katika ulimwengu wa roho. Sasa wakati huo kuna ndugu mmoja aitwaye Yusufu. Hebu sema Yusufu. Hebu sema Yusufu. Wakati huo Yusufu akiwa kijana wa miaka 17 aliota ndoto. Alipoota ndoto akaota wako shambani wanabeba miganda, miganda mingine ikaenda mbele yake ikainama. Ilivyoinama akaenda kuwasimulia, kuwahadithia kaka zake. Wale kaka zake kwa kuwa walikuwa wanaelewa, wakamchukia, wakakasirika, wakajisikia vibaya, kwa sababu Mungu amekusudia kumuinua Yusufu tangu akiwa mdogo, lakini anamuonyesha jinsi atakavyomfanya bado ni mdogo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yusufu kwa furaha akawahadithia ndugu zake akidhani kwamba itawapendeza. Ndugu zangu, ukiota ndoto usiwahi kwenda kusimulia watu. Unaweza ukapata madhara kwa sababu ya ndoto ambayo umeiota. Si kila ndoto utakimbia kumweleza mtu. Zingine tulia kwanza, utapata maelekezo jinsi ya kufanya. Sasa akakutana na habari ya huyu ndugu. Hiyo ndoto ya Yusufu ilisababisha auzwe, na baada ya kuuzwa ndoto hiyo hiyo ikampeleka mpaka akajikuta yuko gerezani. Wakati yuko gerezani anatabiria wafungwa, anawatabiria wafanyakazi wa mle ya kwamba nao waliota ndoto, akawafafanulia, mmoja akakatwa kichwa, mwingine akapandishwa cheo. Sasa wakati anasimulia mfalme, wakamwambia, wewe kuna kajamaa Kaebrania, usione shaka hapo kajamaa ukikaeleza habari zako, haijalishi kwako leo umesinzia au ilikuwa ni mchana usiku au mchana, kenyewe ukikasimulia ni lazima kakueleze habari zako hata zilizofichika. Kakasema, mfalme akasema, yukoje huyo? Kako gerezani.
Ndipo akamleta Yusufu. Biblia inasema akapelekwa kwanza bafuni, akaoga, akapewa nguo nzuri, akavaa. Biblia inasema akapelekwa na saruni, akanyolewa ili afanane na kuingia kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipofika pale Yusufu akamwambia, Bwana yupo awezaye kukufunulia habari zako ulizoziota kitandani kwako. Ndipo akamwambia, ng'ombe saba uliowaona ni miaka 7 ya chakula kizuri kingi, na ile ng'ombe wembamba waliokonda ni miaka 7 itakayofuatia baada ya miaka 7 ya lishe, ni miaka 7 ya njaa ya kutisha. Na yale masuke uliyoyaona membamba yamekonda ni miaka 7 ya njaa baada ya miaka 7 ya chakula kizuri. Sikiliza hekima Yusufu. Akamwambia, inakupasa utafute mtu mwenye hekima awezaye kutunza chakula ili taifa lisiingie kwenye shida. Haleluya. Ujue ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Yule ndugu akawa amemfanikisha mfalme. Mfalme akasema, na kuna waimbaji walishaimba, tumpate wapi mtu? Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho bora inakaa ndani yake? Haleluya. Jamani, haleluya. Yusufu, Biblia inasema akawa mtu wangapi? Wasomaji wa Biblia. Akawa mtu wangapi? Akawa mtu wangapi? Akawa waziri mkuu. Akapewa joho, akavikwa pete ya dhahabu, akapewa na mavazi, akatembea nchi nzima kwa mbwembwe na shangwe na nderemo, kwa vifijo, kwa sababu Bwana amemtambulisha katikati ya watu wa mataifa. Sikiliza nikwambie, usipoujua ulimwengu wa roho hauwezi kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu vitu vingi unavyoviona vya mafanikio, vya shida mbalimbali vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Watu wengi waliougua magonjwa ya ajabu walianza kuota ndoto ambazo yamkini walizipuuza wakaziona ni za kawaida. Ndoa nyingi zilizovunjika, walio wengi waliota ndoto walionyeshwa, lakini wakapuuza wakidhani ni vitu vya kawaida. Watu wengi waliougua magonjwa ya kutisha hata wakawa walemavu walijikuta wameota ndoto lakini wakapuuza. Sikiliza nikwambie, mama mmoja aliota anakula nyama. Wakati ameota anakula nyama akapuuza, akaona ni kawaida. Baadaye akasikia maumivu tumboni. Aliposikia maumivu tumboni ikamtesa sana, akakosa amani, akakosa furaha, akakosa tumaini, kwa sababu alikuwa na hela. Akaenda hospitali, fanya vipimo, hewa, akapewa dawa kama kawaida, akauziwa dawa, hewa. Ni kama vile anaongeza tatizo. Kahangaika mpaka Muhimbili, akapasuliwa mara mbili, wanatoa nyama sahani, wanapaki pembeni. Ni kwa sababu biashara ilianzia katika ulimwengu wa roho, naye kwa kutokujua au alijua hapa akapuuza, akajikuta ulimwengu wa giza umetenda kazi sawa sawa na wanavyotaka wao, maana yeye alifikiri ni ndoto za kawaida, kwa akajikuta kwa sababu ana fedha mpaka Muhimbili, wakachana tumbo, wakatoa nyama, wanakuonyesha nyama tulizotoa ndio hizi. Akatafuta maisha mengine ya kwamba atapata uponyaji, hakufanikiwa. Mpaka siku moja akaambiwa liko kanisa lenye maturubai pale Majengo, Kahama, kuna mwembe, ukifika pale haijalishi maturubai, wewe ingia mle. Hivi inawezekana? Sasa wewe nenda. Ndipo